Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunarejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukran, atupae chakula cha leo na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, aliyeshusha malaika zake katika hizi mmea kwa kutusaidia sisi wana wa Afrika, bali sio mwingine ni Simba Simba Dr. TALEMUWA BUZA, mfalme wa miti nchini Afrika. Leo nimewaletea mmea hapa, baadhi ya watu wengi mnaifahamu. Mimi kwa kuifahamu tunauita ntulantula ama nyanyapoli. Huu mmea hapa mnaona ni tiba asili, ni tiba nzuri kulimwengu mzima, na ni tiba kuanzia mzizi, shina, tawi na tunda lenyewe. Na kabla sijaendelea na masomo, nilikuwa naomba kwa wale ambao hawaja subscribe my channel, subscribe my channel, utafinya alama ya kengele ambayo itatokea. Ushare kwa watu wengine ili wapate pia somo, waweze kujitibu wakiwa nyumbani. Unaweza tia comment kama umefaidika na umesaidika na hii tiba ambayo nimewaletea hapa. Haya, tuendelee kwa masomo. Huu mmea utatumia haje? Tutaanza kwa mizizi. Mizizi inasaidia wale wanawake ambao hawana nini ya uzazi karibu. Kama unasumbulika, yani kuzaa, ulizaa mara ya kwanza, ya pili kakataa, unazaa watoto wanafariki tumboni, usisumbukane. Utachuma hii mzizi na utaichemsha na utakunywa mara tatu, kutwa mara tatu kwa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa umesaidika na utapata ujauzito. Tukirudi kwenye tawi, tawi unaweza kuing'oa na uichanganye na kivumbasi, utaichanganya na funja hamri na uitumie kwa kuogea, kwa kutoa nuksi, balaa, kurudisha nyota yako. Kutwa mara mbili kutwa kwa siku 7, utakuwa nyota yako imerejea, njia yako itakuwa kwa uwezo wa Mungu, utakuwa umeanza kuona mabadiliko kwa maisha yako.